Katika episode iliyopita tulisema kwamba katika episode hii tutaongelea kuhusu variables, lakini nimeona tuongelee kuhusu comments kwanza. Na hii ni kwa sababu ya umuhimu wa comments katika code. Nini maana ya comment? Unapoandika code unaweza ukaandika kwa ajili ya organization au kwa ajili ya kumpelekea mtu mwingine. Na mara nyingi sana tunapoandika program tunakuwa tunaandika kwa makundi au kwa group za watu. Inamaanisha program moja unakuwa una share zaidi ya watu wawili, muda mwingine hadi watu watano. Sasa inabidi tupate njia ya kuongeza maneno katika kodi ili kodi yetu iweze kusomeka vizuri. Sasa comment ni maneno ambayo unaweza ukaongeza katika kodi ili ile code iweze kupata maelezo ya ziada na msomaji wa ile code aweze kuielewa zaidi. Tuangalie mfano katika project yetu. Tuta create faili jingine, tutaliita comment.php, tuta save. Ndani ya comment.php tutafungua HTML document, tutaandika ni comment page, na katika body tutafungua PHP kama kawaida, opening tag ya PHP na closing. Alafu ndani yake tuna echo neno, tuna echo comment page. So kabla ya kuendelea, inabidi uhakikishe ya kwamba umewasha XAMPP, umewasha Apache na MySQL. Kisha utafungua browser yako, utaandika localhost, sorry, localhost slash, utaandika jina ya project yako. Project yangu inaitwa PHP for beginners, alafu mwisho utaandika file name ambayo ni comment.php. Tunaona comment page neno limekuja kumaanisha kwamba page yetu imerun. Sasa syntax ya kuandika comment katika page yetu ni kuweka backslash. Mfano, unataka kuandika maelezo ya ziada, utasema, utaweka backslash, sema maelezo ya ziada, utasave. Kwa hiyo compiler ikija ikicompile hii kodi itaangalia kodi zote, lakini ikifika hapa ita ignore, itaacha kucompile hiki kitu, bali itaruka itaenda katika echo. Na hiki tunaweza tukaonyesha baada ya kusave, tutaenda katika browser, tuta refresh, tunaona kwamba neno maelezo ya ziada halijatokea, kumaanisha kwamba halijawa compile. Sasa hii ni jinsi ya kuweka maelezo ya ziada au comment katika kodi kwa mstari mmoja. Lakini tuangalie kama kukiwa kuna mistari mingi, tutasema maelezo ya pili na nyingine yakawa ni maelezo ya tatu, nikasave. Hii pia itafanya kazi kwamba hii mistari yote haitaonekana, haitosomwa na compiler. Lakini kuna njia nzuri na rahisi zaidi ya kuandika comment kuliko hivi. Kwa hiyo nitafuta hizi backslash, nitafuta backslash, nitafuta backslash. Njia nyingine ni kwamba ninaweza nikaandika backslash kama nina comment nyingi, yani multiple lines, nitaandika star, alafu nitakuja nitafunga na star backslash. Kwa hiyo hii mistari sasa imekuwa commented out kama unavyoona, hata rangi yake imebadilika Ni kwa sababu haisomwi. Kwa hiyo nikisave, nikija nikirefresh katika browser, tunaona bado hii mistari haisomwi na browser, ni kwa sababu imekuwa commented. Kwa hiyo hii ndiyo jinsi ya kuandika comment au maelezo ya ziada katika kodi yetu.